Mimba ina miezi 4, lakini ukiangalia kama ni mimba ya miezi 7. Nitakupa sababu kuu nne zinazopelekea tumbo kuwa kubwa kipindi cha ujauzito kuliko ulivyotarajia kuwa. Yani, let's say mimba ya miezi 4 kama kwenye hii comment, then baadaye inaonekana kama ni kubwa kuliko umri wake. Sababu ya kwanza ni inawezekana una mapacha, kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya kipimo cha ultrasound kujiridhisha. Au mara nyingine inawezekana una maji mengi, yale ambayo kitaalamu tunaita polyhydramnios. So haya maji mengi huwa yanajaa sana, kwa hiyo yakijaa sana manake volume inaongezeka, tumbo linakuwa kubwa. Sababu ya tatu, inawezekana mtoto ni mkubwa kupita kiasi, ana kilo 3 na 4 kabla ya muda. Hiyo hali kitaalamu inaitwa macrosomia. Alafu sababu nyingine unaweza kukuta ulikosea kuhesabu zile siku, yaani siku ambayo ulitarajia wewe ndio hiyo siku ambayo ya mwisho kuona hedhi, wewe ukakosea. Kwa hiyo unaweza kukuta mimba ni kubwa kuliko kawaida. Ndio maana kuna umuhimu wa kutumia njia nyingi, ikiwa ni pamoja na application tuliziorodhesha kwenye makala za awali, lakini pia kufanya vipimo kama ultrasound ambavyo vitaonesha umri huyo kiumbe hapo tumboni, japo huwa unaweza kutofautiana na tarehe ulizotarajia wewe, lakini tofauti sio kubwa, siku 3, 5, 7 si dhambi sana. Lakini mara nyingine sababu inayoweza kupelekea hiyo issue, uvimbe. Mwanamke akiwa na uvimbe, mfano hizi vimbe nyama fibroid, huwa inaweza kukuta hayenyewe kwa sababu haipungui. Kwa mtoto anavyokuwa anaisogeza pembeni, anapoisogeza inafanya tumbo lina bulge upande mmoja. Mara nyingine unaweza kukuta ni hali ya mwanamke kuwa tumbo linajaa gesi sana. Tunajua kwamba unapopata ujauzito inakuja na hizi discomforts mbalimbali. Sasa tumbo linavyojaa gesi, mara nyingine unaweza ukahisi tumbo ni kubwa sana. Kwa hiyo kama unahisi kuna changamoto kama hiyo, unaweza ukafika sehemu sahihi wakakufanyia kipimo. Lakini tumbo kuwa kubwa sana, hauna changamoto yoyote, relax, stay humble, kwa sababu ni baraka, lakini pia ni sehemu nzuri na salama kwa mtoto wako kuzaliwa na kilo nyingi. Kwenye darasa linalokuja tutaongelea vitu gani unatakiwa kufanya ikiwa una wasiwasi kwamba mtoto wako anaweza akazaliwa na kilo ndogo. Kuna watu wanaendelea kudanganyana ya kwamba unatakiwa ufanye kitu ABC ili mtoto azaliwe na kilo nyingi, wakati mtoto akiwa na kilo nyingi, mfano 4 point something, inaweza kuwa hatari kwako ukachanika msamba wakati wa kuzaliwa. So tutaliongelea kitaalamu. Niambie kwenye comment kama unahitaji mada hii, sema neno nataka ili nikirudia hapa nilidadavue. Comment yako inahitaji sana, lakini ukishare utakuwa umemsaidia mtu fulani. Hii ni SwahiliMedics. Jitambue, jitibu, jiamini.